Changamoto tano utakazokumbana nazo ikiwa utaolewa na mwanaume anayependa kulelewa na wanawake. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna wanaume wa kufanya nao mapenzi, kuna wanaume wa kufunga nao ndoa. Ikiwa utaolewa na wanaume ambao ni wa kufanya nao mapenzi, fahamu utateseka katika hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo utakumbana nazo ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye anapenda kulelewa. Changamoto ya kwanza ni kutumia fedha zako kwa ajili ya starehe zake binafsi. Yaani mwanamume yule ambaye anapenda kulelewa, endapo kama utaolewa naye, atakuwa anachukua pesa zako anaenda katika starehe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo katika ndoa. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya kutotoa pesa za matumizi ya ndani, haijalishi chakula, haijalishi bili ya maji, haijalishi bili ya umeme, hii itakuwa ni juu yako. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo katika hiyo ndoa. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kujali au kuwatunza wewe mwenyewe watoto. Yaani hatotoa pesa yoyote au kuwashiriki, yani kutoa sapoti kwa ajili ya watoto. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya kutaka kujilimbikizia mali ya vitu ambavyo mmevitafuta pamoja, haijalishi amechanga chochote au hajachanga. Yaani kama mna nyumba basi atajifanya kwamba nyumba ni ya kwake, yaani yeye atakuwa anajilimbikizia mali, kwa sababu mtu yoyote ambaye anapenda kulelewa anapenda kila kitu kiwe cha kwake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya kudharauliwa au kutokana na huyo mwanaume baada ya kupata mwanamke anayemuonga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo itakukumba ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye anapenda kulelewa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Nyama.